Alex, wakili wa kampuni ya Jamii Media. Kama mnavyojua kwamba leo tulikuwa tumekuja kwa ajili ya hukumu ya kesi ambayo ilikuwa imefunguliwa toka mwaka jana mwezi wa 3, na kutokana na rekodi za mahakama tulikuwa tulitakiwa tuje leo saa 6 mchana kwa ajili ya kupokea hukumu, na kama mnavyojua majaji ambao walikuwa wanasikiliza kesi yetu ni majaji watatu, Mheshimiwa Jaji Korosso, Mheshimiwa Jaji Alfani na Mheshimiwa Jaji Kitusi. Lakini tumefuatilia leo hapa pamoja na mawakili wa upande wa serikali, lakini inaonekana kwamba Jaji Korosso hayupo, na kama mnavyojua kuna taarifa kwamba amehamishwa kwenye mahakama nyingine, ni mahakama ya kifisadi. Lakini tulikuwa tunajua labda kuna rekodi zozote ambazo zitakiwa zionyeshe kwamba labda amemwachia faili nani ama hukumu itasomwa tena lini, lakini tunaona kwamba makarani wanasema hawajui kinachoendelea. Kwa hiyo sisi na upande wa serikali, wa mawakili wa upande wa serikali tumekubaliana kwamba tutazidi kufuatilia tena tarehe nyingine ili tuweze kujua kwamba labda hiyo hukumu ya kesi ya Jamii Media dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali na jeshi la polisi itasomwa tena lini. Labda kama kuna maswali. Na kwa sababu hapa bado kuna kesi ambayo inaendelea, na hilo tulikuwa tushaliongea toka mwanzoni kwamba hata sisi tulikuwa tumeshangaa kwamba kwa nini kuna kesi nyingine za jinai, na wakati ukiangalia barua ambazo zilikuwa zinahoji Jamii Forum kutoa identity au kutoa majina au taarifa za siri za wateja wake, tayari zilikuwa zina kesi hapa mahakamani. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo siwezi kulizungumzia. Nadhani kama hukumu ikitoka inaweza ikaligusia hilo swala. Kama haitagusia hii kesi ikishaisha tutasimama na kuongea sasa dhahiri kwamba nini ambacho tunaona sisi kimefanyika.